Kama ada, watu wa kahawa wahimize hiyo huduma, na kwa kujuzana tu hapa, punde tumetoka kwenye kisomo cha tahtimu kumwombea dua mama yetu alitangulia mbele za haki miaka kadhaa iliyopita. Kwa hiyo leo ni hauli yake tunakumbukia. Kwa hivyo Sharifu, ni kwamba hii kalenda yake tuiwekee, tusifanye kwa unyonge vile. Kwa hiyo tarehe yake iwe mashuhuri, kwa ikifika kwa nafasi yake, maana mlezi wetu yeye ni mlezi wetu, alikuwa mama wa majalis, kwa hivyo ana nafasi yake kwa upande wake. Kwa hivyo tusiwe kiunyonge unyonge. Na nasema hivi ustadha anasikia huko na masista wengine huko wanasikia. Kwa hivyo hii siku yake iwe siku special, siku maalum ya mama mlezi, mama wa nyumba hii, mama wa majalisi. Kwa hivyo ilivyo, na tumewapeni taarifa ama tunawajuzisheni kuwa tuko kwenye kisomo chake, mtashangaa mama majalisi afu vyeupe havina, na kama kuweka ndevu unatafuta mbelewele za mahindi unaweka. Mama akatulea kwenye hali hiyo, kwa hivyo ana nafasi yake, ana nafasi yake. Baada ya kuyatanguliza haya, najua mwalimu yupo leo, sema kwa nafasi yako, usitie oga. Maana Jumatatu ile alitia oga, najua shekhe yupo. Baba akitokea mimi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, kwamba hakika wale ambao waliosema kuwa Mwenyezi Mungu ndio Mola wetu kisha wakawa na istiqama, wakawa na msimamo, watu hawa pindi wanapokufa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tatanazzalu alaihimul malaika, huwateremshia watu hao malaika, kisha wale malaika huwaambia alla takhafu wala tahzanu, kwamba msiwe na wasiwasi, msihofu wala msiwe na huzuni.
Sana inamtoka.
Wa abshiru bil janna, na tunawabashiria pepo, alladhi, pepo ambayo kuntum tuadun, mlikuwa mmeahidiwa.
Alladhi allati abshiru jannati allati
Nini maana ya istiqama? Al-Imam An-Nawawi yeye anatuambia maana ya istiqama ni kwamba luzumu taatillah, ni kujilazimisha katika toa ya Mwenyezi Mungu. Si istiqama mtu kuingia nyumbani kwake akawa amekunja sura kama ya mnyama simba, sio istiqama. Wala sio istiqama mtu kufika sehemu ya watu akataka kwamba yeye ndo asikilizwe tu peke yake, asiseme mtu mwingine yeyote kutaka ule ubwana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hakuwa hivi. Inahadithiwa kwamba kulikuwa kuna bwana mmoja alisikia sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni swadiku na pia ni mwaminifu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aliposikia akataka kumjua mtume huyu Muhammad ndiyo nani, akawa anazunguka, ikafika pahala akamuuliza bwana mmoja, mimi namuulizia Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akaonyeshwa nenda katika kikundi kile cha watu wengi wamejikusanya. Alipofika pale, kwa zile sifa alizozisikia akajua akifika pale atamtambua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini cha ajabu ni kwamba wale watu walipowakuta pale Kihali na kimazingira wanafanana sawa sawa, akawa hamjui Muhammad ni yupi kati ya wale. Ikabidi aulize pale, ayyukum Muhammadu, kati yenu yupo Muhammad? Kuonyesha kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajikuzi wala hajipi nafasi kwamba yeye ndio mkubwa. Lakini Sayyidatuna Aisha, mama Aisha, yeye anatueleza msimamo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ulivyokuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema sisi tulikuwa tukikaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akitusaidia kazi za nyumbani, tulikuwa tukizungumza naye. Lakini fa idha hadara waqtu salati, pindi unapofika wakati wa swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam msimamo wake ulikuwa fakaannahu la yaarifuna wala naarifuhu, kana kwamba yeye alikuwa hatufahamu sisi wala sisi hatumfahamu yeye. Huu ndio ulikuwa msimamo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unapofika wakati wa swala, yeye alikuwa hawatambui watu wa nyumbani kwake kabisa. Mimi na wewe msimamo wetu upo vipi? Au msimamo wako upo kwamba usifukuze kazini pale au uongezewe mshahara, ndio msimamo wako. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia qaribu, jiwekeni karibu, wasadidu, na fanyeni mambo kwa kati na kati, maanake kuwa na istiqama. Lakini Sayyidina Umar radhiallahu anhu yeye anatuambia istiqama ni antastaqimu ala amrin wannahi wala tulawir rawghana thalabi, yani kwamba ni kuwa na msimamo katika amri na makatazo, na wala mtu asiwe na ujanja mfano wa ujanja wa mnyama mbweha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye msimamo, na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wenye kuyasikiliza maneno na wakayafuata yaliyokuwa mazuri. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.